Kwa wakati unaofaa na usiofaa. Changamoto ulizosema zinaonyesha kwamba kuna mahali mnaoweza kushindwa kufanya. Hilo nalisemaje?
Tunasema vile ni kwa sababu si kama tunashindwa kufanya, na ni kwa sababu hakuna siku ambayo tumeshindwa kwenda kufanya kutokana na upungufu wa rasilimali watu. Tunakwenda kwa sababu wote tunakuwa tumejiandaa na tuko tunatumika kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini kwa sababu ni huduma ambayo inahitaji ni vipawa vingi vya kushirikishana, na kwa sababu kama unavyojua mikutano ya Injili inahitaji nguvu ya rasilimali watu wengi, kuna uinjilishaji, kuna kushuhudia, unahitaji uwe na timu ya watu wengi. Sasa ili uwe na timu ya watu wengi na hichi kikundi kinapofikia wakati huo sasa, miezi labda hiyo ya saba, miezi ya watano, ambao wakuta kwamba watoto na wanafunzi wengine au watumishi wengine wako kwenye mashule, wako kwenye makazi, wengine wanakosa nafasi, kwa ile nguvu inapungua. Lakini sio kama tunashindwa kufanya, tunafanya kwa ufanisi, lakini ile nguvu ya kama timu inakuwa kidogo inapungua kutokana na kwamba kazi nyingine au rasilimali nyingine inakuta imebaki nyuma kutokana na majukumu ya kwao ya kifamilia, majukumu ya kiserikali kwa ajili ya kujenga taifa letu la Tanzania.
Bwana Katibu, nimekuelewa, lakini basi nikupe tu kingine ka mwisho. Umesema juu ya uchomaji na utapeli wa vitu kama hivyo. Si wewe tu, nadhani vijana wote, hata wanakwaya wengine wote au waimbaji wana hili tatizo linawagusa. Sawa? Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Wewe kwa maoni yako ni nini, ni njia zipi au ni nini tufanye au wafanye hao wanaoguswa na hilo ili kuweza kupunguza, angalau kupunguza? Unaweza kuwa na wazo gani?
Wazo la kwanza ni tunaendelea kushauriana na kuomba kwamba vikundi vyote vya kwaya vinavyoendelea kuimba kwa kumtukuza Mungu, kwanza tuungane, tuwe timu moja. Katika kuwa timu moja tusaidia kufuatilia kazi zetu. Kama umepita mahali umekuta kuna kazi ya kundi fulani ambayo inauzwa au inachomwa ambayo ni feki, kwa hiyo inakuwa vizuri kupashana taarifa na kwenda kukamata na kuchukua hatua. Lakini kitu kingine cha pili ni kuendelea kushirikiana na vyombo vyetu vinavyolinda haki za wamiliki pamoja na taasisi inayosimamia haki za wasanii. Kwa mfano hapa chini kwetu tunalo Baraza la Wasanii Tanzania, BASATA. Kwa tuendelee kusimamia kwa umakini zaidi, kufuatilia pia sokoni kazi za wasanii isiendelee kuibiwa, maana ndio jukumu lao pia kwa ajili ya kuanzishwa kulinda na kuhifadhi haki za wasanii. Lakini pia tunayo mamlaka nyingine ya kusimamia haki miliki makundi ya sanaa, COSOTA. Kwa pia na wenyewe waendelee kujumuika na kushirikiana kwa ukaribu sana kwa msingi wa kusaidia hii vikundi, maana pia wakati mwingine inapelekea hata serikali inapoteza mapato kutokana na kuto kusimamia na kudhibiti huu wizi. Kwa hiyo tukishirikiana kwa hizo njia itatusaidia kutokana na huo wizi na utapeli.
Nakushukuru sana katibu, uko mwelewa kwa kiasi chako, lakini.
Asante. Nashukuru Mungu.
Mwalimu, naona umelizika. Bado na mimi na maswali yangu hapa kwa mwenyekiti. Naona muda sio rafiki sana, kwa haraka haraka mwenyekiti, unaweza kutusaidia labda mpaka sasa mna mafanikio gani mbali na changamoto ambazo tayari katibu amekwisha kuzieleza? Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu hata mafanikio tulionayo ni kwa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Yeah. Nipende tu kusema ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu katika huduma yetu hii tumeweza kufanikiwa kueneza Injili karibu asilimia kubwa ya maeneo yetu ya hapa Tanzania, lakini hata jirani ya nchi ambazo zinatuzunguka. Hilo naweza nikasema ni fanikio kubwa sana.
Amen.
Watu wengi tumewapeleka Injili na wengi wameokolewa kupitia nyimbo zetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Hilo ni moja la fanikio kubwa, na ndio hasa lilikuwa ni lengo la kuianzisha kwaya hii ya vijana, kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni pamoja na kumueneza Kristo kwa njia ya uimbaji, lakini pia kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo naweza nikasema hilo ni moja ya fanikio kubwa ambalo kwetu sisi tunaliona ni fanikio zuri sana.
Amen. Asante sana mwenyekiti kwa majibu mazuri yaliyoshiba. Lakini ningependa kuuliza mpaka sasa kwaya yako ina albamu ngapi?
Kwa neema ya Mungu mpaka sasa tuna albamu 2, lakini pia naweza nikasema ya kwamba muda mfupi ujao ndani ya mwaka huu Tutakuwa na album zingine mbili zaidi ya hizo mbili ambazo tayari ziko jikoni.
Ndio. Amen. Amen.
Kwa hiyo nipende tu kuwaambia watazamaji wetu na wasikilizaji, hebu mkae mkao wa kula, muda sio mrefu tutakwenda kuzindua album zingine mbili kwa wakati tofauti.
Ndio.
Tuna album ambayo tumeitengeneza kwa maana ya kwamba ya kuelezea mkoa wetu wa Mwanza pamoja na kazi ambazo tunazifanya katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hiyo itaitwa Mwanza Mwanza. Muda sio mrefu tutaiweka hewani, lakini pia tutakuwa na album nyingine ambayo ni ya nyimbo zetu za Injili. Nayo tunatarajia pengine ikimpendeza Mungu mwezi wa 11 wa 12 nayo itakuwa hewani. Kwa hiyo nilipenda tu kusema hivyo ya kwamba wasije wakaona watazamaji wetu kwamba tumechelewa sana, kwa sababu albamu ya kwanza tuliitoa mwaka 2009 ile ya video ya Kekundu, japo tulirekodi 2007 audio, lakini albamu ya pili pia inayoitwa Keusi tumeirekodi mwaka 2014.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa ni kama miaka 5 6. Tumekaa muda mrefu na wengi wamekuwa wakiuliza mbona hamrejei tena, lakini mambo mazuri hayahitaji haraka. Tulikuwa na maana hiyo ya kwamba pia tuweze kuzipa nafasi ili kwa sababu zilikuwa zinaendelea kufanya vizuri katika vyombo vyetu na kuweza kutuletea mapato sawa sawa na jinsi ambavyo tulikuwa tunataraji. Asante.
Amen. Asante mwenyekiti kwa majibu mazuri, lakini nina swali kwa katibu. Napenda kumuuliza nini kusudio lenu katika huduma hii?
Kusudio letu katika huduma hii ni ile lengo moja kuu la msingi la kuendelea kuieneza Injili duniani kote. Sasa tunaieneza Injili duniani kote kupitia njia ya uimbaji. Sasa hilo ndio kusudio letu kuu. Na kwa sasa hivi, kwa sababu pia teknolojia inazidi kutanuka, tunataka pia kuendelea kueneza kwa kupitia njia ya kimtandao. Kwa hiyo mahubiri kwa maana ya nyimbo na kazi zetu ambazo tunakuwa tunazifanya, tunakuwa tunaziweka kwenye njia ya mtandao ili endelee kueneza, endelee kufundisha, endelee kuelimisha pamoja na kuonya jamii kurudi katika misingi ya neno la Mungu kama vile ambavyo Yesu Kristo alivyotuelekeza kupitia maandiko matakatifu, Biblia.